الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن شاء الله تانزا شرح KITAAB AT-TAWHEED Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, kitab ambacho ni adhim, kimekuja kuqarrir tauhid na kuwarudisha watu kwenye ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hichi kitab kama mnavyofahamu, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ni mtu aliolekezewa tuham nyingi na amesimangwa sana na maadui wa tauhid ama wasiofahamu tauhid na wasiomfahamu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Yuatajwa kwa wingi ima kwa khairi aliyoifanya ya kuwarudisha watu kwenye tauhid, ama watu wakamtusi bila ya sababu yoyote na bila ya mtu kusoma kitabu hata kimoja. Nitaje tu visa viwili kisha nianze niingie kwenye kitabu. Sheikh Muhammad bin Ibrahim kwenye majmuu fatawa yake, Muhammad bin Ibrahim alikuwa mufti diyar wa bilad as-Saudiya. Ataja kwenye kitabu chake kwamba kulikuwa na kijana aitwa Abdurrahman al-Bakri. Abdurrahman al-Bakri huwa alisoma tauhid, akafahamu tauhid vizuri, akatoka kwenye safari zake za kibiashara akaenda miji ya Hind, India. Sasa kwenye ile hoteli aliyoshukia, ubavuni kuna msikiti, kuna shekhe yasomesha pale ilmu, tulab ilmu wamemzunguka yasomesha. Lakini kila akifungua darsa yake ifungua kwa kumlaani Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kila akifungua yaifungua kwa kumlaani Muhammad bin Abdul Wahhab kwamba ni mtu muovu sana, mtu muovu sana, paka imefikia ni zaidi ya Ibilisi, yamlani kwenye kila majlis. Sole Abdurrahman al-Bakri alipoona ile hali akataka kumfikishia, lakini la shaka mtu aliyokuwa na itikadi hii na amebeba moyo huu ni ngumu, taanzaje? Na ni shekhe tayari yuko kwenye manzila ya shekhe na watu wamsikiza. Akachukua hichi kitabu, kitabu Tauhid, akachukua kitabu Tauhid, kisha akabambua yale magamba, akabambua hili gamba la kuonesha mtunzi wake ni nani, Muhammad bin Abdul Wahhab. Akabakisha ile matni peke yake ambayo haijulikani mwandishi ni nani. Akaja akaketi kwenye majlis hiyo na kitabu, alafu akaenda akamsalimia yule shekhe, vipi hali, amebeba kile kitabu. Kisha alipoondoka akakiacha kwa kusudi pale, kama amekisahau vile, akakiacha pale pale alipokaa, akaenda zake. Sa yule shekhe baadaye akaona kwamba yule kijana alinisalimia ameacha kitabu, na shekhe lazima atachukua kitabu akifanya nini, akipekue pekue. Akakichukua kile kitabu akakifungua, aona aya hadith, aya hadith, akasema hichi kitabu kizuri sana. Siku ya pili alipokuja akaambia, ulisahau kitabu chako. Wakakiangalia, oh, hichi kitabu kizuri sana, mtunzi wake ni nani? Akamwambia, hakutaka kumwambia moja kwa moja Muhammad bin Abdul Wahhab, akaogopa sija akaona huu ninamfanyia Hila, akaambia tungeenda kwa maktaba tukajaribu tuulizie mtunzi wa hichi kitabu ni nani. Wakaenda paka kwenye maktaba, muuzaji vitabu akampatia, hebu tuomba kama waweza kutuambia mwenye hichi kitabu ni nani. Yule akakiangalia, kisha akatoa kitabu kipya akaonesha, akamuonesha hichi ndicho hichi. Akiangalia kitabu Tauhid alladhi huwa haqqullahi ala al-abid lilimam Muhammad bin Abdul Wahhab. Yule shekha akaambia, al-kafir, yani huu ndio yule kafiri yule ndio ameandika maneno haya. Subhanallah. Akachukua akakisoma tena mara pili, sasa ameshtuka, akajua kwamba zile tuham zote ambazo kwa namuelekezea si sahihi. Akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa hafungui majlis isipokuwa atamwombea dua Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kwa watu wanaoyazungusha mawahabi, huyo Muhammad bin Abdul Wahhab alikuwa mwovu, vitabu vyake hivi someni, mtuoneshe uovu wake uko wapi. Uovu wake ni kusema qala Allahu qala ar-rasul. Uovu wake ni kupinga ushirikina, ndio uovu wake. Rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Na kisa cha pili cha Sheikh wetu Sheikh Abdul Razzaq Al-Badr hafidhahu Allah Ta'ala, alienda katika miji akakutana na kijana wenye hizo fikra za kwamba Muhammad bin Abdul Wahhab alikuwa mtu mwovu, mawahabi ni kadha wa kadha wa kadha, tuham wa iddiayat. Akamwambia katika alomwambia niqash ndefu, Sheikh hakuieleza, lakini niqash ndefu. Kisha katika aliyomwambia akamwambia Sheikh Abdul Razzaq, Muhammad bin Abdul Wahhab alikuwa hapendi Ahlul Bait. Hapa katika maneno ambayo humsemezea nani? Muhammad bin Abdul Wahhab. Huyu Muhammad bin Abdul Wahhab alikuwa hapendi Ahlul Bait. Sheikh akamwambia hakuna kitabu chochote cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab isipokuwa nimekisoma kimoja baada ya chingine. Naomba hebu nitajie ni kitabu gani katika vitabu vyake chaonesha kwamba hapendi Ahlul Bait. Akanyamaza kimya, hana jibu. Sema vipo wapi? Akabaki vipo, lakini wapi hakuna. Sheikh akamuuliza, una watoto wangapi na majina yao kina nani? Akashangaa, sasa swali hili na munakasha wetu laingiana vipi? Kisha Sheikh akamwambia, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab watoto wake majina yao ni Ali, Hassan, Hussein, Fatima, Abdullah, Ibrahim na mwisho Abdul Aziz. Yote haya majina ya Ahlul Bait: Ali, Hassan, Hussein, Fatima, Abdullah na Ibrahim. Abdullah na Ibrahim watoto wa Mtume. Hawa wote ni majina ya Ahlul Bait. Iweje hapendi Ahlul Bait? Ikabidi anyamaze, aone kwamba kile anachokifanya si sahihi. Sheikh akamnasihi, usizungumze kabla ya kuthibitisha, usizungumze kabla ya kuwa na uhakika na jambo unalolisema, lihakiki kwanza. Na hivi ndivyo ilivyo. Wote wanaomrushia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab maneno kwamba ni kadha ni kadha ni kadha na uongo aliozuliwa, hawana uhakika nao, wasema tu na nukuu watu, yani warithishana, kila wanaokuja wasema kama waliokuwa kabla. Waweza kupata mtu hata hajui hata kitabu kimoja cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, lakini ukamsikia yuwamtusi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na kuwatusi mawahabi kwa ujumla. Kwa hiyo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika vitabu vyake adhim ni kitabu At-Tauhid. Na hichi kitabu Rahmatullahi alayhi, ukiangalia hakuanza na muqaddima, ameanza bismillahir rahmanir rahim, akaanza moja kwa moja kama kwamba yuashiria haya ninayoyasema na hii itikadi ni qala Allahu qala Rasul, sihitaji kuongeza chochote katika maneno yangu, wala sikwambii kwamba nikizungumza hivi na kusudia hivi, sileti muqaddima, naanza moja kwa moja qala Allahu qala Rasul. Hiyo utachukua mwenyewe itikadi yako. Na pia kwenye tabwibu zake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kuna faida kubwa, yani kama yukuashiria utatoa hukumu mwenyewe, soma alafu hukumu utaitoa mwenyewe kulingamana na hizo aya na hadithi. Tuanze kwenye mlango wa kwanza. Qala Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Ameanza na bismillahir rahmanir rahim kama ilivyokuwa ada ya watunzi kukiiga kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kinachoanza na bismillahir rahmanir rahim, na pia kuiga alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwatumia wafalme risala, akianza na bismillahir rahmanir rahim. Kisha akasema kitabu at-tauhid, kitabu at-tauhid, yani hadha kitabu at-tauhid, hadha kitabu at-tauhid, hichi ni kitabu at-tauhid. Na tauhid ni ifradullahi bil ibada, ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada. Hii ndio maana ya tauhid, na ni masdar ya wahada yuwahidu tauhida, wahada yuwahidu tauhida. Na manake hadha kitabu tauhid bimaana hadha kitabun yuwaddihu fihi tauhid Allah bil ibada. Ndio maana hadha kitabu tauhid, yani hadha kitabun yuwaddihu fihi tauhid Allah bil ibada. Hichi ni kitabu cha ekawazi kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada na kubainisha yale aliyokuja nayo mitume, yani ndio maana hadha kitabu at-tauhid. Kisha akaanza musannif moja kwa moja qawlu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu peke yangu mimi, yani bimaana wanipwekeshe kwenye ibada. Musannif rahmatullahi alayhi akataja hii aya baada ya kutaja kitabu tauhid moja kwa moja akataja hii aya wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kutaka kubainisha kwamba lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kuwaumba wa majini na wanadamu la liyatakathara bihim min qillah, sio kwamba ameumba ili aonekane na viumbe vingi, la, wala liyata'azzaza bihim min dhilla, wale sio kwamba yuwataka kupata nguvu akaumba viumbe vingi ili wamsaidie kuwa na nguvu, la. Allah subhanahu wa ta'ala ni ghaniyun amma siwahu, hahitaji yoyote, ni mkwasi wa yoyote yule, hahitaji yoyote, hana haja yoyote na viumbe. Kwa hiyo musannif rahmatullahi alayhi ameleta hii aya wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kutaka kubainisha kwamba lengo si lolote zaidi ni hili moja peke yake, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba ili wamwabudu peke yake. Hili ndio lengo kuu, na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Amewaumba kwa malengo mengine, lakini lengo kuu ni kurudisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameumba kwa malengo mengine, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum. Pia katika malengo watu wafanywe mtihani, lakini huu mtihani wote warudi kwenye nini? Tauhidullah, kwenye ibada. Alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahun yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu. Pia katika malengo Lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bikulli shay'in ilma. Haya yote malengo, lakini yarudi kwenye malengo makuu ya tauhidullah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba waja si kwa lengo lolote isipokuwa ni kumwabudu, isipokuwa ni kumwabudu na kurudisha ibada kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha musannif rahmatullahi alayhi akaja aya pili, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Pia akaonesha kwanza wameumbwa kwa ajili ya tauhid, kisha hii mitume pia ikatumilizwa kwa lengo hilo hilo moja la kuwarudisha watu kwenye tauhid. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Tumetumiliza katika kila umma mjumbe. Lengo la kutumiliza mjumbe huyu awalinganie watu kwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wajtanibu at-taghut, na awaamrishe kujiepusha na mataghit, tawaghit, yani manake wametumilizwa ili kuwalingania watu kuambia u'budu Allaha wahdah wajtanibu at-taghut, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na mujiepushe na matawaghit. Na taghut ni kullu ma ubida min dunillah, kila kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, min al-asnami wal ashjari wal ahjari wa min al-insi wal jinni mimman ubida wa huwa radin. طيب، كل ما عبد من دون الله من الأصنام والأشجار والأحجار ومن الجن والإنس ممن عبد وهو راض، kila kinachoabudiwa katika masanamu, miti, mawe na majini na wanadamu ambao wataabudiwa hali ya kuwa wao wako radhi. Sharti ili waridhie, sharti ili wawe mataghit ni paka waridhie. Ama mwenye kuabudiwa na haridhi kama mitume na anbiya na waumini, kama watu wakimwabudu na kumtakasa Abdul Qadir Jailani alikuwa mtu mwema, hatusemi ni taghut, la, si taghut, si taghut kwa sababu hakuridhia hilo. Na wale wema watakaoabudiwa wote ambao hawaridhii kuabudiwa hawa si matawaghit. Kama mfano Isa ibn Maryam yuabudiwa, lakini haridhii hilo, haridhii hilo wala hataridhia, bali siku ya kiyama atalikana hilo. Kwa hiyo haizi kuwa taghut kwa kuwa hakuliridhia hilo. Kwa hiyo walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kisha musannif rahmatullahi alayhi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kisha akataja aya nyingine yote kukarrir kwamba lengo la watu kuumbwa ni tauhid. Akaleta aya nyingine, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Kwenye suratu Isra imetajwa masala 18, imetajwa masala 18, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaanza na suala gani? La tauhid. Kabla ahi wa qada rabbuka ni aya gani? La taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fataq'uda madhmuman makhdhula. Hii ni aya kabla wa qada. Kwa hiyo Allah akaanza na hili, la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fataq'uda madhmuman makhdhula. Kisha akalifuatilishia tena kutia tawqid, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Kisha alipomaliza masala 18 akamalizia dhalika mimma auha ilayka rabbuka min alhikma wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura. Akaanza na tauhid, akatilia taukidi tauhid, kisha baada ya kumaliza masala yote akamalizia tena na nini? Tauhid, kuonesha haya masala yote hayatimii, lazima mtu kwanza akamilishe nini? Tauhidullah. Akaanza la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fataq'uda madhmuman makhdhula, usimfanye pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala Mungu mwingine kwenye chochote, kumpelekea yoyote Katika mambo yote ama lolote ambalo la muhusu Allah subhanahu wa ta'ala ukampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, fataquda madhmuman makhdhula, ukawa ni mwenye kusimangwa na kuwa makhdhul, yani Allah subhanahu wa ta'ala hata kunusuru, na Allah asipokunusuru wewe ni makhdhul, utawakilishwa kwenye kile ulichokiabudu. Kisha Allah akasema waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, akataja Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amehukumu kwamba asiabudiwe yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Akataja masala kwenye suratu Isra, kisha mwisho Allah subhanahu wa ta'ala kumalizia masala, akamalizia dhalika mimma auha ilayka rabbuka min alhikma, yani haya ndo yale Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupatia ufunuo katika hikma. Kisha akamalizia basi ukifahamu hayo, wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar, pia akamalizia usifanye pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala Mungu mwingine, fataquda maluman madhura, ukawa ni mwenye kulaumiwa na nafsi yako, ni mwenye kulaumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwenye kulaumiwa na viumbe, madhura ay matruda, ukafukuzwa kwenye rahma za Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo musannif akataja hii aya kuonesha pia umuhimu wa tauhid na lengo la waja kuumbwa ni na viumbe vyote kuumbwa ama majini na wanadamu ni kwa ajili ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada. Kisha akataja aya inayofuatia, wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a. Wa'budu Allaha ay wahiduhu khussuhu bilibada, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na mukhusishe peke yake Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada, wala tushriku ma'ahu ahada, musimshirikishe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala mwingine yoyote yoyote, haangaliwi ni mtume wala ni nabii wala ni malaika yoyote, hafai kuabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, bal ibada afaa apelekewe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kisha musannif akataja kauli nyingine, qul ta'alu, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Akataja hizi aya kwenye surati al-An'am, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Baada ya kutaja hizi ayat akaleta hii aya ama hizi aya kwenye surati al-An'am kutaka kuonesha hizi wasia 10 ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja kwenye surati al-An'am. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, qul, waambie, ta'alu, njooni, atlu ma harrama rabbukum alaykum, yani ukhbirukum wa aqussu alaykum, niwaelezee na niwapeni habari, ma harrama rabbukum alaykum, yale aliyowaharamishia Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu na yaqin, la an shakkin wa dhann, hakuna shaka wala hakuna dhann, kwa ilmu na yaqin. Akaanza katika mambo 10 haya, wasia 10 zilizotajwa katika hii suratul An'am. Akaanza Allah subhanahu wa ta'ala, alla tushriku bihi shay'a. Jambo la kwanza, msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Akaanza na tauhid kuonesha ukubwa na utukufu wa jambo hili la tauhid. Kwa hiyo jambo la kwanza kwenye wasia 10 kwenye suratul An'am ni kuharamisha na kukataza ushirikina. Kisha jambo la pili, wabil walidaini ihsana. Jambo la pili, wabil walidaini ihsana. Jambo la tatu, wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum, wala musiwaue watoto wenu kutokamana na ufukara, kwa sababu jahilia mtu akiwa ni fukara huona dhiki watoto wake kupata tabu, hana cha kuwalisha, basi alikuwa akiwaua. Na wengine walikuwa wakiua watoto wa kike kuogopea aibu baadaye, walikuwa wakiwazika watoto wao hai kuogopea aibu.
Allah subhanahu wa ta'ala akawakataza hilo na akawabainishia kwamba riziki iko mikononi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaambia wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum, msiogope, msiwaueni watoto wenu kuogopea ufukara, sisi ndio tunaowaruzuku na wao pia sisi ndio tunaowaruzuku. Hilo ni jambo la tatu kwenye Suratul An'am. Jambo la nne, wala taqrabul fawahish ma dhahara minha wama batan, msikurubie fawahish. Yani fawahish hapa ni maasi ya aina yote yaliyodhahiri na yaliyofichika, msikurubie fawahish. Hili ni jambo la nne Allah subhanahu wa ta'ala akalitaja. Jambo la tano, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, musi uwe nafsi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziharamisha kuuliwa isipokuwa kwa haki, isipokuwa kwa haki, yani kwa haki an-nafsu bin-nafs, yani mtu ameua na yuko chini ya sulta na hukumu ya Kiislam, basi hakim ana haki ya kumuua ikiwa mwenye ama watu wa familia aliyouliwa watataka damu auliwe, na basi atauliwa. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala alipomaliza haya mambo matano akasema nini? Dhalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun, dhalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun. Kisha alipotaja la sita, wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan, yani watu wasikurubie mali ya mayatima illa billati hiya ahsan, isipokuwa kwa njia mzuri. Njia mzuri ni biashara. Biashara ile mali izae, ikizaa, hii ndio kuikurubia kwa njia mzuri, yule yatima atafaidika, ambayo itamfaidisha. Kisha akataja jambo la 7 na 8, wa auful kaila wal mizana bil qist. Ili la 8 na 9, yani 8 auful kaila wal mizan, la 9 al qist, yani watu watimize kwenye mizani zao, wasipunje kwenye vipimo vyao. Kisha watu wafanye uadilifu. Na baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kufanya uadilifu, na haya mambo yanahusu viongozi na makadhi wawe waadilifu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema la nukallifu nafsan illa wus'aha. Bimaana uadilifu ni atahari, kujitahidi kufikia kwenye uadilifu. Weza ukakosea, lakini iwe hukukusudia kule kufanya nini, kukosea, usio umekusudia kule kudhulumu, bali ujitahidi kwenye kufanya uadilifu, kwenye kuhukumu mambo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema la nukallifu nafsan illa wusaha, kuonesha waweza ukakosea, waweza usipatie ule usawa, lakini alwajib ni tahari alhaq, kutafuta ule ukweli, walhirs ala alwafa. Hii ndio yani inavyotakikana. Kisha jambo la tisa, Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa idha qultum fa'dilu, mkisema basi muwe waadilifu kwenye kusema kwenu, walau kana dha qurba, yani uwajibu wa kuwa mwadilifu hata kama ni baina ya adui na rafiki. Yani ikiwa huyu ni adui wako na huyu ni rafiki yako, basi wafaa uwe mkweli na mwadilifu kwenye yale utakayoyasema, hata kama ile haki iko dhidi ya ama ile haki anayo adui wako wewe, mtu muovu wa kufanyia uovu, lakini madamu ni haki yake, basi kuwa mwadilifu. Kuwa mwadilifu haina maana kwamba huyu umemchukia basi usifanye uadilifu, la. Uislamu umeamrisha uadilifu kwa yoyote, madamu haki ni yake, basi lazima uwe mwadilifu, hata kama yule ambaye haki si yake ni rafiki yako, ni ndugu yako, ni mamako, ni babako, lakini haki si yake, basi kuwa mwadilifu kwenye hilo. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Kwa hiyo hakim afaa awe mwadilifu pamoja akiwa yuhukumu sawa sawa, ni wa karibu ama ni rafiki ama ni adui ama ni mtu anayemchukia. Jambo la 10, Allah subhanahu wa ta'ala akakamilisha wa bi'ahdillahi awfu, wa bi'ahdillahi awfu, na ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala zitimizeni. Kisha baada ya kumaliza hizi tano nyingine akasema nini?
Dhalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Kisha akasema wa anna hadha sirati mustaqima, yani haya ndio njia yangu iliyonyoka, haya tuliyotaja ndio njia yangu iliyonyoka. Wala tattabi'u au fattabi'uhu wala tattabi'u subul, basi fuateni hizi njia, miongoni mwao tauhid, uadilifu na yote aliyotaja hapa yafuateni haya na mengine ambayo yarudi kwenye hizi nyasia 10 zilizotajwa kwenye hii suratu Al-An'am. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum, kisha Allah akamalizia dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Angalia ameanza taqilun, tadhakkarun, tattaqun. Kwa nini? Kwa sababu paka hizi wasia ama jambo kwanza ulifanya nini? Ulitia akilini, ulizingatie. Ukiweza kulitia akilini na kuzingatia, ndio pale utapata dhikr, utakumbuka. Baada ya kukumbuka na kutafakari na kuyaona kwamba haya ndio sahihi, ndio pale utapata uchamungu. Ndio kaanza taqilun, baada taqilun tadhakkarun, mkisha tadhakkarun ndio mtapata nini? Tattaqun. Kwa hiyo hivi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyopangilia hizi aya, akataja hizi nyasia 10 kwenye surati Al-An'am. Kisha akataja kauli Abdullah ibn Mas'ud, qala Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud ni maarufu Abdullah ibn Mas'ud al-Hudhali الصحابي الجليل، أحد علماء الصحابة وأحد السابقين الأولين من المهاجرين. Alikufa mwaka wa 32 radhiyallahu anhu au 33, khilaf, wengine wasema 32, wengine wasema 33, lakini alikufa kwenye khilafa ya Uthman radhiyallahu ta'ala anhuma. Ibn Mas'ud asema man arada an yanzura ila wasiyati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam allati alayha khatamuhu falyaqra hadhihi alayat, yule ambaye ataka kuangalia wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao alihitimisha nao wasia wa mwisho wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakayekujua wasia wa mwisho wa Mtume sallallahu alayhi wasallam basi asome aya hizi za surati Al-An'am, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, mpaka hizo aya tulizozisoma. Yule ambaye atakujua wasia wa mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam basi aangalie haya yaliyoko kwenye sura hii ama aya hizi. Na haina maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu someni hizi aya hizi ndio wasia wangu wa mwisho. La, haina maana hiyo, bal maana yake ni kwamba haya ndio yale ambayo Mtume sallam aliyafunza na akayaacha, hayakubadilika, yalibaki hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kama ambayo pia alihitimisha nao, ndio mambo yalibaki hivyo hivyo, hayakubadilishwa, hayakufanywa nasakh. Yani haya ni mambo ambayo hayajafanywa nini naskhi, yalibaki vile vile kwenye sheria. Ndio maana ya alaiha khatamuhu aliyohitimisha nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kila Muislamu afaa fahamu yaliyopo kwenye hizi aya na awe na istiqama kwenye yaliyotajwa hapa, kwa sababu hiyo ndio as-sirat al-mustaqim na ndio dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewatumilizia mitume yake. Kisha akataja hadith ya Muadh, wa an Muadh ibn Jabal qal كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار. هي حديث عظيم يا معاذ بن جبل الأنصاري الخزرجي. أسمى alikuwa ni radif النبي صلى الله عليه وسلم kwenye kipando, yani himar, alikuwa ni radif, yani amepanda nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye punda. Na hii ni kuonesha tawadhu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuwapanda punda, yuwapanda ngamia, yuwapanda nyumbu, kisha yuwapandisha mtu nyuma yake. Hii kuonesha Mtume sallallahu alayhi wasallam Alikuwa na tawadhu, na Mtume sallam akiongea na masahaba wake kama kawaida, na hakujiweka kwamba ni mtu special kwamba kumfikia ni tabu. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana tawadhu, hakuwa mtu wa kujiona wala kujisikia. Muadh ibn Jabal asema nilipanda nyuma ya punda wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala li, Mtume sallam akamwambia Muadh, Muadh asema Mtume akaniambia, ya Muadh, atadri ma haqqullahi ala al-ibad wama haqqul ibadi ala Allah, je, waijua haki ya Allah juu ya waja wake? Je, waijua haki ya Allah juu ya waja wake na waijua haki ya waja juu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, asema nikamwambia Allah na mtume wake ndio wajua zaidi. Na hili ni baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, sema Allahu wa rasuluhu a'lam. Ama baada ya kufa sema Allahu a'lam. Qal haqqullahi 'ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, haki ya Allah juu ya waja wake ni wafanyeje? Ni haki ya Allah kwamba waja wake wamwabudu yeye peke yake wala wasimshirikishe na chochote. Hii ndio haki ya Allah juu ya waja wake. Na haki ya waja juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, asiadhibu yoyote ambaye hamshirikishi na chochote, asimwadhibu yoyote ambaye hamshirikishi na chochote. Na hapa amefanya iktisar na shirk kwa sababu shirk yani yastad'i at-tauhid iqtida'an, yani shirk, yani amesema alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, akatosheka asiyemshirikisha chochote. Lakini je, asiyomshirikisha Allah na chochote na akawa hajampokesha, je yuingia hapa? La, kwa sababu kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote kuna iktidhaa ya kwamba ufanye nini? Umpokeshe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na pia hii yaingia nini? Kwa kubali mitume yote. Hii ala dalalati al-ilzam, kwamba kutomshirikisha Allah kwa lazimu kumkubali nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa lazimu kumkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuwakubali mitume wote, kwa sababu anayemkataa Mtume sallallahu alayhi wasallam amemkataa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akatosheka na hili, kwa sababu hili la kusanya ndani yake tauhid na kuwakubali mitume wote. Na hapa haqullahi ala al-ibad na haqqul ibadi ala Allah, hii ni haki ya nini? In'am wa fadl. In'am wa fadl, si ala wajhi al-muqabala. Tamam, yani kama kiumbe na kiumbe ni haki yake. Ukiambiwa ni haki yake, bimaana muqabil, ni lazima, wajibu umekusimamia juu wako, huondoki. Lakini je, kwa Allah ni haki kwake, in'am wa fadl, sio kwamba ni haki kwamba asipofanya kuna chochote juu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni haki ambayo ni in'am na fadl, kuwafadhilisha tu waja wake na kuwaneemesha waja wake. Na ahlu sunna wal jamaa, na hii ni mfano wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Haqqan alaina nasrul mu'minin. Ahlu sunna wal jamaa nathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kataba ala nafsihi arrahma, naye mwenyewe amejiandikishia kwake kwamba hii ni haki kwake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala haki hii hajawajibishiwa na yoyote, amejiwekea mwenyewe, ni haki yake kuwafanyia waja wake, wala sio kwamba kuna mtu amemwajibishia, kinyume na Mu'tazila. Kinyume na Mu'tazila wanaona kwamba kule kwamba viumbe wanamwabudu Allah bila ya kulazimishwa na yoyote kwenye kumwabudu, wana mashia.
Kule kwamba wanamwabudu Allah bila kulazimishwa nayo yoyote, basi wamefanya hivi na ni wajibu, wamemwajibishia Allah awatendee lile la kufanya nini, la kutoa adhibu. Lakini ahlu sunna wal jamaa la, hii ni haki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejiandikishia mwenyewe nafsi yake kwamba atawafanyia hivi, na ni in'am wa fadl, wala sio kwamba kwa kuwa wao wana mashia na wakaabudu basi wamemwajibishia Allah kuwatendea lile. La, hii ni kinyume, hiyo ni aqida ya Mu'tazila. Kwa hiyo atadri ma haqqu Allahi ala al-ibadi wa ma haqqu al-ibadi ala Allah. Na pia faida kuuliza, kutaka kumpatia mtu faida, lakini ukamuuliza swali kwanza, ukamuuliza swali ili ile maana istakiri zaidi kwenye akili yake, kwa sababu mtu ukimwanza tayari kumweleza masala aiza si tilio muhimu, lakini ukamuuliza kama swali atakuwa na hamu ya kutaka kujua jawabu. Na huu ndio uslubu aliokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huu ndio uslubu aliokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpaka hapo takuwa mlango wa kwanza umekwisha. Tutasimamia hapa biidhnillahi ta'ala.